Baada ya headlines za muda mrefu na kudaiwa mastaa wa muziki kutokea nchini Nigeria Davido na Wizkid wapo katika bifu, huku wengine wakidai kuwa bifu lao la muda mrefu limekwisha. Novemba 16, 2017 katika tamasha la One Africa Music Festival lililofanyika Dubai, huku Wizkid na Davido wakiwa sehemu ya wasanii walioperform, inadaiwa kuwa wawili hao waliingia tena kwenye beef baada ya timu Wizkid na timu Davido kugombana baada ya kudaiwa kuwa Wizkid alitukanwa na mmoja kati ya watu waliokuja na timu ya Davido.
It's not her, it's the guy.
Good news kufikia kuwa Davido na Wizkid bifu lao limekwisha, na Davido ameperform katika stage moja na Wizkid nchini Nigeria. Naambiwa show ilikuwa ya Wizkid, ila Davido alipanda kushow love na wakaimba pamoja.
Pull like fire. Save me, make I put one out for fire, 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 burn. I go put out for fire. Love, make I love.
Kama utakuwa unakumbuka, beef la Davido na Wizkid lilirudi tena baada ya Wizkid kushinda tuzo ya MTV na Afrima, na Davido kupitia Instagram story yake akapost na kuandika Afrima fake, akimaanisha kuwa tuzo hizo ni za uongo, yani kama hakuna haki fulani hivi, na hajakubaliana na ushindi wa Wizkid. Lakini kwa upande wa Wizkid akapost hivi katika Twitter account yake. Lakini kwa upande wa Wizkid akapost hivi katika Twitter account yake, viemoji vya chura akismile na viton vya maji, post ambayo ilitafsiriwa kama diss kwa Davido. So right now beef lao limekwisha baada ya wao wawili kuonekana wakiwa wameperform katika stage moja nchini Nigeria. Kwa stories kali na updates kama hizi, endelea tukukaa karibu na Ayo TV na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, na tembelea website yetu millardayo.com. Nikukumbushe tu kwamba Facebook, Instagram na Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo, na Twitter page yetu ni Ayo TV. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.